Assalamu alaikum, hi lovies, tupike rosti la nyama ya kusaga tamu sana kama mnavyoliona hapo. Yaani hili rosti la kisho unaweza kula kwa wali au chapati, vyovyote vile utakavyopenda. Taanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria yako ama pani yako, kisha kishapata moto, unaweka vitunguu. Vitunguu unaweza kuweka vingi maana vimeshuka bei, kila mtu anajua ama kila mmoja anajua. Sawa? So utakoroga vitunguu vyako ndani ya dakika 1 mpaka 2, vikiwa tayari, weka nyanya ambazo umezisaga. Usisage sana. Kama hauna blender tumia tu grater. Alafu weka vidonge vya supu viwili, unaweza kuweka vya nyama, usiweke vya kuku. Sawa? Na kama hauna pia sio lazima. Kitu ambacho hauna hapa una skip tu, hakuna kujiumiza roho. Sawa loves, utafinika wache tomato zipikike vizuri. Ukiona tomato zimeiva, fungua, weka tomato paste ama tomato ya mkebe, ndio. Sasa unaweka spices unazopenda wewe mwenyewe. Mimi nimeweka garam masala, unaweka pilipili manga, unaweka turmeric na pia unaweka hiyo mchuzi mix ya onga nimetumia hapo, nikaweka hiyo ni kwa ajili ya beef kuongeza utamu, nikaweka na chumvi yangu. Ukiwa na pilipili manga pia unaweza kuweka katika mahu. Sasa hapa mambo ni mawili, unaweza kuanza kuweka nyama yako tayari from hapo mwanzo, au ukaweka veggies zako unavyotaka tu, lakini mimi nilianza na veggies zangu na nikazikoroga kama mnavyoona hapo. Hapo unaongezea chumvi kidogo, take care, kwa sababu mambo ya chumvi chumvi haya kufanya mchezo sasa hivi kitakuramba. Ongezea na vijimaji kidogo, alafu koroga na uweze kufinika, uache itokote mpaka uone dalili zimekuwa half cooked. Zikikuwa half cooked, sasa unaendelea na hatua nyingine. Sawa, hatua ni ya kuweka nyama ya kusaga. Unaweka nyama yako, nimetumia yani kilo 1 kasorobo. Unaiweka hapo, alafu hizo njegere nimeweka zinaleta rangi rangi na ladha nzuri. Pia nimeweka karoti, nimeweka na viazi. Sio lazima, unaweza kuweka njegere peke yake ama viazi peke yake, lakini ukifanya kama hii yangu italeta ladha nzuri sana. Wacha ipikike, ongeza vijimaji kidogo. Ukiwa na vidonge vya supu vingine unaweza kuongeza, yani kama unaona ladha haijatokea vizuri unaweka, alafu unatia limau ama ndimu kwa ajili ya kuleta ladha nzuri. Unaacha inatokota ama inapikika vizuri na unagonga gonga ili uweze kutoa nyama zile ambazo zimeshikana, kwa sababu nyama ya kusaga sana huwa inapenda kushikana shikana. Weka pilipili kwa ajili ya ladha, unaweza kuongezea dania pia. Sawa. Mimi nilikuwa na limau lakini I prefer ndimu. Bila kusahau kule Instagram na TikTok najulikana kama Hadija Shapes Kitchen. Hakikisha unaenda kule unanifollow, na hapa YouTube pia una subscribe na ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Please please followers wangu ama subscribers wangu, asanteni sana kwa kunivumilia. Wewe mmejitahidi mno. Mimi napendelea sana mwisho mwisho kuweka dania, sawa? Ukiwa na hoho pia unaweza kuweka, linaleta ladha nzuri sana. Koroga koroga kama hivyo. Ukiona mchanganyiko wako umekuwa, ni rosti lako limeanza kuwa zito, uzime, kwa sababu the more linakaa the more linazidi kushikana. Kwa hivyo ukiliacha zito sana wakati mnakula na chapati haitakuwa nzuri, sawa? Sisi tulikula kwa wali, lakini nusu yake tutakula kwa chapati. Ilikuwa tamu sana, nimekuambia hakikisha unashare na wenzako ili na wao waweze kufaidika. Thank you lovies.